Nje ya shamba ambako sio shamba lako, si ndivyo? Unatoa 50. Utakapokuja kuchimba haya mashimo, hizi pegi si utaziondoa? Sasa utajuaje kama shimo lilidondokea hapa au lilidondokea pembeni? Kitakacho kukusaidia kwamba shimo lilidondokea hapa, utakapopitisha hii kamba na utakapopitisha hii kamba, zinapokutana tu hapa ndo ambapo mara ya kwanza palikuwa na pegi. Sijui tumeelewana? Zitakapo cross tu zile fito ndo pale pale, kwa sababu hapa kipindi hicho shimo ulishalichimba, umeshalirudishia samadi, umerudishia udongo, hakuna tena pegi. Huwezi eti kuenda kukadiria katikati ya shimo pegi ilitakiwa kuwa hapa. Hutakiwi kufanya hivyo. Inawezekana wakati wa kuchimba shimo ulisogeza shimo pembeni kidogo, yaani shimo alijawa square. Wakati wa kuchimba na jembe labda upande mmoja lilizidi, badala ya kuwa futi 50 likaenda 35 kwa 25. Lakini hata kama lilienda 25, katikati patabaki kuwa pale pale hata kama pamesogea kidogo. Kingine cha muhimu, ukishamaliza kuchimba lile shimo lako, chukua ule udongo mweusi, unatakiwa kuchanganya na debe mbili za udongo na samadi, unarudisha kwenye shimo, unaacha kwa kipindi cha mwezi mmoja hadi miezi miwili ili samadi iweze kupoa, kama haikupoa isije kaunguza miche. Baadaye ndio unakuja unafanya nini? Unapanda mche wako. Wakati wa kupanda mche, kinachotakiwa kufanyika, ule mche wako unachana kiriba na wembe. Ukishachana kiriba, mizizi yote iliyozidi pale chini ya kiriba unaikata. Sijui tumeelewana? Usiache mzizi umejikunja. Alafu unatengeneza kishimo size ya mkono hii, ambapo sawa sawa na kiriba. Unaikuja unaingiza mche wako. Lakini wakati unaingiza, inawezekana ule udongo wa kwenye kiriba una mfinyanzi mgumu sana. Kwa hiyo wakati umeingiza sasa, ukiwa umezungukwa na ule udongo mwingine, unakiminya kidogo. Usikiminyie huku juu kikapukutisha, unakiminyia tayari kiko pale ndani ya udongo, ili hata kikipukutika kinaenda kwenye ule ule udongo wa pale pembeni.
Kwa majina naitwa Bi Specioza Pancras, ni afisa kilimo kata Kituntu. Hii semina kwanza imenijengea uelewa katika swala zima la uzalishaji wa zao la kahawa. Kwa hiyo ilichonisaidia mpaka sasa hivi baadhi ya wakulima nimeshawabadilisha kutokana na hii semina. Kwanza nimeanzisha shamba la mfano kwa mkulima mmojawapo, lakini pia kupitia maelekezo niliyoyapata pia pamoja na vifaa tulivyovipata nimeisha kata takriban mashamba kama 15 hivi kwa wakulima.
Kwa majina naitwa Everis Julius, ni afisa kilimo kwa upande wa KDCU, niko Kibondo. Kwa upande wangu, mambo ambayo nimejifunza kupitia mradi wa Cafe Africa kuhusu swala zima la maandalizi ya shamba la kahawa, binafsi yangu mimi imenisogeza mbali. Kwanza nimejifunza juu ya upogoleaji, ni muda gani tunapaswa kufanya upogoleaji. Nimejifunza ni mbinu, njia, namna ya kupima shamba ambayo hasa kwa yale mashamba ambayo hayana square, yamekaa zigzaga. Na vile vile nimejifunza mbinu bora au kanuni bora za nane, zile nane za kuhudumia shamba. Binafsi semina hii nimepiga hatua kubwa.
Kwa majina naitwa Honorata Karokola, mwajiriwa wa KDCU, niko chama cha msingi Bugara kama afisa ugani. Maoni yangu kuhusu mradi wa Cafe Africa na mafunzo kwa ujumla utaendelea kutusaidia sisi kama watu wa KDCU ili angalau zao la kahawa liweze kuwa na ustawi mzuri, kwa sababu wakulima tukishawafundisha mbinu zote tulizofundishwa, kahawa itakuwa na ustawi bora, pia itapendeza zaidi, angalau mavuno yatakuwa mengi.
Kwa majina naitwa Obedi Kamwela, ni mkaguzi wa kahawa kutoka halmashauri ya Kyerwa. Kwa kiasi kikubwa ataenda kuondoa, kwa sababu elimu hii kama nilivyosema imeambatana na vitendea kazi. Kwa hiyo mbali na kwamba tutaenda kufundisha kwa nadharia na vitendo. Unajua hapo awali mara nyingi ilikuwa mtu unafundisha una kile kitu, lakini kivitendo ulikuwa huonyeshi. Kwa hiyo tumepewa tunataka tutaenda kufundisha kwa nadharia, lakini kwa kuonyesha vitendo, ambacho ni kitu kizuri sana kwa mkulima kuchukua ujuzi.